Chama cha Mapinduzi lazima tupime kauli zetu. Vyama vya upinzani lazima vipime kauli zao, kwa sababu wote tulenge katika kuimarisha amani ya nchi yetu. Kuna wimbo mmoja, na hapa nataka mnisikilize kwa makini sana. Kuna wimbo mmoja wa zamani wakati wa vita ya Amini, mkuu wa mkoa anajua kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Wanasema, Idi Amini akifa mimi siwezi kulia. Sasa jana mwananchi mmoja kanitumia clip na ambayo nitawapa na nyie muisikilize. Naomba muisikilize alafu nitasema ninachotaka kusema.
Mtoni wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia, tutawatupa mtoni, wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi tuwezi kulia, tutawatupa mtoni, wawe chakula cha mamba.
CCM oye! Mmeusikia? Sasa tofauti na ule unasema Idi Amini, huu unasema wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Sasa mimi nataka kusema nini? Huu wimbo wameimba wapenzi wa CCM, wamekaa mahali wameamua kuimba. Lakini sisi chama chetu lazima kiwe chama cha mfano. Wimbo wa namna hii ambao unaimba, hata hawana nia mbaya, wamefurahi tuna kawimbo kenyewe kazuri hivi, lakini ule wimbo unakaa kwenye vichwa vya watu kwamba wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatuma mtoni, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Haya ni maneno yanayojenga chuki. Haya ni maneno yanayojenga chuki. Hayajengi upendo miongoni mwa Watanzania. Lazima tutafute nyimbo ambazo zinahamasisha watu bila kuchochea chuki dhidi ya Watanzania wengine. Maana mwisho wa saa lazima tukumbushane kwamba sisi wote ni Watanzania na tuna wajibu wa kupendana bila kubaguana. Ndio maana wimbo wa namna hii kama huu ambao nimewasikilizisha, kwa kweli mimi kama katibu mkuu wa CCM na upiga marufuku kutumika dhidi ya wapinzani. Sisi kama chama mama, kama chama baba katika nchi hii, lazima tuongoze kwa mfano. Lazima tuwe mfano bora wa kutoa kauli zinazounganisha watu. Tuwe mfano bora wa kutoa